Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Unaitwa nani? Basi. Na? Samia nani?
Saba.
Okay. Taarifa ya kifo cha mama ulipata wapi?
Nilivyorudi nyumbani.
Unakaa na mama? Ulikuwa unakaa na mama?
Shangazi.
Wapi huko?
Mburahati.
Okay. Mama uliwasiliana naye lini mara ya mwisho?
Sikumbuki, lakini majuzi juzi
Alikuwa anakwambiaje?
alikuwa naongea naye basi.
Alikuwa akikwambia nini mama kama unakumbuka?
Sikumbuki.
Sasa una miaka mingapi?
11.
Mama alikuwa anapenda kuzungumza nini na nini na wewe?
Alikuwa anapenda tu kunisisitiza nisome.
Okay, na sasa hivi unasoma darasa ngapi?
La saba.
Kwa hiyo mwaka unaingia form 1. Unasoma shule gani?
Kisutu.
Sawa. Sawa. Sawa, inakuwaje?
Safi, mambo.
Pole bana msiba.
Asante sana.
Okay, tuambie taarifa ya kifo cha Agnes ulipata wapi?
Taarifa hii nimeipata nikiwa ofisini kwangu, nilikuwa napigiwa simu kuna watu mbalimbali. Kwanza nilikuwa imenishtua sio. Nilikuta miss call ya dada yake ambaye anaishi naye, sababu mimi nakuwa nawasiliana nao mara kwa mara. Yeye na dada yake wote wawili mimi nakuwa nawasiliana nao. Nilikuwa katika pilika zangu nikakuta miss call ya dada yake. Wakati nampigia nakuta simu yake inatumika. Lakini muda huo zikawa simu nyingi zinaingia kuniulizia mimi kama ili jambo kweli au si kweli. Lakini sasa mwanzo nikawa nachukulia mtu wa kwanza alivyonipigia niliona kama kawaida, lakini nilivyoona simu zimekuwa nyingi ikaanza kunishtua. Nikaanza kufanya connection na watu dada yake ili nipate uhakiki. Lakini kila nikimpigia dada yake simu yake ilikuwa inatumika, kwa hiyo nikawa sijapata uhakika kwa hapo hapo. Lakini baada ya muda dada yake alinipigia mimi simu ndo akanipa hizi taarifa.
Taarifa kwako?
Kwangu ni pigo kubwa kwa sababu mzazi mwenzangu tulikuwa tunashirikiana katika baadhi ya vitu, lakini yeye katangulia mbele ya haki. Nimebakia mimi naendelea kufight juu ya mwanangu.
Okay. Na taarifa kuumwa kwake ulikuwa nayo?
Taarifa ya kuumwa kwake alinipigia simu ile siku ya kwanza kuumwa, lakini hakuniambia kiwasiwasi, aliniambia tu najisikia vibaya, nataka niende hospitali. Kwa hiyo hata mimi sikutilia mashaka.
Okay. Na mara mwisho kuzungumza naye?
Mara ya mwisho kuzungumza naye ndio siku hiyo alioniambia, bwana mimi najisikia vibaya, nataka niende hospitali na nini. Basi ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kuzungumza naye. Na pia tulizungumza vitu vingi mimi na yeye.
Kulikuwa kuna mipango ambayo mlikuwa mmeiplan pengine juu yako wewe na yeye pamoja na mtoto?
Ya juu ya nini? Mipango ilikuwepo ya mimi na yeye kuhusiana na mtoto, sababu mimi na yeye hatupo kwenye mahusiano kipindi hiki. Ila tulikuwa tunazungumza jinsi gani ya kumlea mwanetu, tunapanga vipi, tunafanyaje, vitu kama hivyo vilikuwepo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.